Naam, mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, ujambo na karibu kwenye kituo chako ili tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea sasa hivi. Lakini tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription ili uweze kujikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata updates zetu. Tume ya upelelezi hapa nchini ya DCI imeweza kukataa ombi lake Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church hapa nchini, ombi ambalo aliweza kuomba kwamba aweze kukubaliwa kuweza kuwithdraw kima cha shilingi milioni 50 kuweza kumsaidia angalau kuweza kukwamua ile miradi ambayo imeweza kukwama katika upande wa kanisa lake, upande wa Mavueni, pamoja na kuweza kuwasaidia maelfu ya wanafunzi ambao wanapea uthamini ambao wameweza kukwama nyumbani tangia muhula wa pili ulipofunguliwa hapa nchini. Pastor Ezekiel Odero chini ya mawakili wake mnamo siku ya Jumatatu waliweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya Milimani ambapo waliweza kuiomba mahakama hiyo kuweza kuamuru serikali kuweza kufungua akaunti zake ambazo wanamiliki katika benki ya Cooperative Bank hapa nchini ili kuja kumsaidia kuendesha shughuli ambazo zimeweza kukwama hapa nchini. Hata hivyo, tume ya DCI yake Rais William Samoei Ruto ambayo inaongozwa naye mpelelezi mkuu ambaye anajulikana kama Martin Munene wameweza kusema kwamba iwapo wataweza kuruhusu baadhi ya bank account zake Pastor Ezekiel Odero ziweze kufanya kazi, huenda zikaweza ama huenda hatua hii ikaweza kuathiri ule uchunguzi ambao wanaendeleza chini ya siku 30 jinsi ambavyo waliweza kutangaza hapo awali. Munene aliweza kusema kwamba hatua ya kuweza kufungulia akaunti za Pastor Ezekiel ambazo zinamilikiwa na benki ya Cooperative Bank huenda ukaweza kuathiri ule mchakato wao wa uchunguzi, kwani huenda pastor huyo akaweza kutoa pesa zaidi na zile ambazo aliweza kusema kwamba anataka aweze kuwithdraw kima cha shilingi milioni 50 ziweze kumsaidia. Hata hivyo, tume hiyo imeweza kumlazimisha kwamba aweze kuvumilia mpaka tarehe 30 mwezi huu, siku ambayo wataweza kumaliza uchunguzi wao, kuweza kuchunguza jinsi ambavyo anapata mali yake ambayo wanasema kwamba yameweza kujaa kwenye bank account zake. Martin Munene aliweza kueleza kwamba bado wanaendeleza uchunguzi wao katika akaunti zake na bado hawajaweza kupokea ripoti kutoka kwa laini ya, ama usimamizi wa laini ya mawasiliano ya Safaricom, mawasiliano ambayo waliweza kuomba Safaricom waweze kuachilia orodha ambayo inaonyesha jinsi ambavyo pesa zinaingia katika ile laini yake pamoja na pay pile, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo pesa zinaingia. Hata hivyo, Wakenya mbalimbali wameweza kugang up ama wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ni kuku wangu anawika kidogo. Wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni yao makali zaidi kuhusiana na hii hatua ya kwamba serikali bado inazidi kumhangaisha Pastor Ezekiel wa New Life International Church baada ya hata kuweza kuwaomba kwamba kuna miradi ambayo inakwama, kuna ule ujenzi ambao ulikuwa unaendelea katika upande wa Mavueni wa kanisa kupanua kanisa lake zaidi, pamoja na kuna wale wanafunzi ambao wanakwama nyumbani ambao alikuwa anapea uthamini, pamoja na kuna wale wafanyakazi ambao wanafaa kulipwa, pamoja na kuna wale walimu ambao wanafaa kulipwa mishahara yao. Hivyo basi bado hawajaweza kupewa. Wakenya hao wameweza kujitokeza na kuweza kukashifu utawala wa Ruto kwa kuendelea kumhangaisha mtumishi wa Mungu. Maoni ya kwanza ni kutoka kwake Jimmy Yeng Shama, aliweza kusema kwamba I remember how I celebrated Ruto's victory, I doubt whether I'm normal. Yani anasema kwamba akikumbuka jinsi ambavyo aliweza kufurahi kwamba kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kutangazwa kwamba ameweza kuibuka mshindi, huwa anajiuliza je, yuko na akili timamu? Jane Meta aliweza kusema kwamba this broke government is salivating for a man of God is wealth. Yani wanasema kwamba hii serikali ambayo imeweza kufilizika kihera inamezea mate hela ambazo mtumishi wa Mungu ameweza kupewa. Judy Jared, Judy aliweza kusema kwamba but why haven't you frozen Mackenzie's accounts, or because he worships with state's wives, the first lady and the second lady, so he has been protected. Hii Kenya na hama walai. Huyu Judy anasema kwamba mbona yule ambaye ni mhusika mkuu kwenye sakata ya Shakahola ambaye ni Pastor Paul Mackenzie ambaye aliweza kuleta hayo yote kuweza kutokea, akaunti zake hazijaweza kufungwa. Kumbuka kwamba akaunti zake Pastor Ezekiel ziliweza kukaa frozen kwa kile ambacho wanasema kwamba huenda aliweza kushirikiana naye Paul Mackenzie. Kwa hivyo basi akasema kwamba ama ni kwa sababu Pastor Paul Mackenzie anashiriki kanisa na Rachel Ruto pamoja naye Pastor Dorcas Rigathi Gachagua. Wa maoni ya mwisho ni kutoka kwake Western Lioness, aliweza kusema kwamba saa hii Pastor Ezekiel akiamka tu asubuhi aende kwake Ruto, everything will be withdrawn. Trust me and I'm telling you for this, I'm telling you this for free. Anasema kwamba iwapo mhubiri Pastor Ezekiel ataweza kuchukua hatua kwamba aweze kuamka sasa eti ameelekea kwake Rais William Samoei Ruto katika ikulu kuu ya Kenya kuweza kusalimiana naye, bila shaka mambo yote yatakuwa withdrawn, kesi zote zitatupiliwa mbali. Kumbuka kwamba pastor, kuna kipindi ambapo aliweza kunukuliwa kwamba Uhuru aliweza kuambia Wakenya waweze kumchagua Raila, hawakuweza kusikia, akaweza kusema kwamba watakuja kuteseka. Huenda kitu kama hicho ndio kiliweza kuchangia pastor kwanza kuhangaishwa hapa na pale. Kumbuka kwamba tena kipindi ambapo aliweza kuachiliwa kutoka mahakamani tuliweza kumuona kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aliweza kumtembelea kuweza kumjulia hali. Kwa hivyo Wakenya wengi wakaweza kusema kwamba jinsi ambavyo Odinga aliweza kumtembelea huenda ikadelay ile justice yake ya kuweza kufunguliwa kwa akaunti zake zikaweza ama justice ikaweza kupatikana. Je, maoni yako ni yepi baada ya tume ya DCI kuweza kukataa kuallow pastor kuweza kuwithdraw 50 million kuweza kukwamua miradi yake? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea maoni yako na rejea na mengi zaidi. Tafadhali zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante.